Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kupitia kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Amon Mandele. Ukiandika Amon Mandele, utaona mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema matendo yanahubiri kuliko maneno. Matendo yanahubiri kuliko maneno. Watu wengi wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kusikia. Watu wengi wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kusikia. Watu wanahitaji kuona tunaishi yale tunayoyakiri. Watu wanahitaji kuona tunaishi yale tunayoyakiri. Ifike wakati watu wajue kwamba tumeokoka hata kama hatujawaambia kwamba tumeokoka. Matendo yetu tu yawaonyeshe kwamba sisi tumeokoka hata pasipo kuambia kwamba sisi tumeokoka. Tumekuwa na maneno mengi sana, maneno mengi sana, lakini matendo yako kinyume na yale ambayo tunayakiri. Yako kinyume na yale ambayo tunayakiri. Matendo yetu lazima yahubiri zaidi kuliko maneno yetu. Kuna watu wengi ambao wanajiita wameokoka, lakini matendo yao hayana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Hayana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Matendo ya watu wengi ambao wanajiita wameokoka yamekuwa sababu ya watu wengi sana kutokuokoka. Yamekuwa sababu ya watu wengi sana kutokuokoka. Kumbuka tunajifunza kwamba matendo yanahubiri kuliko maneno yetu. Na wakati mwingine tumefanya injili imekuwa ngumu kwa sababu ya matendo yetu. Kwa sababu ya matendo yetu. Tunapokuja tunaweka mikutano ya injili, alafu watu wanapowaona watu ambao wapo pale, whether wewe ni mwanakwaya, whether wewe ni mhudumu, whether wewe ni nani, kwa sababu anayajua matendo yako, tayari hicho inakuwa ni kikwazo kwao kuokoka. Inakuwa ni kikwazo kwao kuokoka. Kwa kuna watu wengi ambao wanajiita kwamba wameokoka, lakini matendo yao ni mabaya kuliko watu ambao hawajaokoka. Wako watu wa namna hii, matendo yao ni maovu. Kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Kanisani wameokoka, lakini mitaani ni wapagani. Kanisani ndio tunaojua kwamba wameokoka, lakini watu huko mitaani wanaojua kwamba wao ni wapagani. Matendo yao wanayofanya ni ya kipagani. Ni ya kipagani. Ni ya kipagani. Lakini wanakiri kwamba wameokoka, lakini matendo yao yapo kinyume na kile wanachokikiri. Tito 1:6, Tito 1:16. Waraka wa kwanza, waraka wa Paulo kwa Tito 1:16 inasema hivyo. Tito 1:16 inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao, wanakana, wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Kwa Paulo anawaambia, anasema na anaandika barua kwa Tito moja yote, Tito 1:16, kwamba kwa midomo yao wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Na ndivyo watu wengi waliookoka siku hizi wanakiri kwamba wanamjua Mungu, wanasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa matendo yao wanamkana. Hilo jambo halijakuwepo leo, lilikuwepo hata tangu kipindi nyakati za Paulo. Anasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa wapo watu wengi ambao wanamkiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Matendo yao hayafanani na kile wanachokikiri. Watu, kumbuka kwamba nimesema kwamba watu wanajifunza zaidi kupitia matendo. Maneno yetu yanakuwa hayana nguvu pale ambapo matendo yetu yapo kinyume na kile tunachokikiri. Na kile tunachokikiri. Waefeso 5:12 inasema kwamba kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyatamka. Kuna watu ambao wanajiita kwamba wameokoka, kuna watu ambao wanajiita kwamba wao ni watumishi wa Mungu, lakini matendo na mambo wanayofanya kwa siri, mambo wanayoyatenda kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu hata kuyanena. Ni aibu hata kuyanena. Waefeso 5:12 inasema kwamba kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kwa wako watu ambao wameokoka, wanajiita kwamba wameokoka, Lakini wanayoyatenda kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu hata kuyanena. Wapo hata wapagani ambao hawafanyi hayo ambao wanayafanya. Wako hata wapagani ambao hawafanyi hayo wanayafanya. Kumbuka, matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Hatuna sababu ya kujitangaza sana kwamba tumeokoka. Hatuna sababu ya kujitangaza kwamba sana kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Basi kujitangaza sana sisi ni watumishi wa Mungu, pamoja na kuwa tutafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi ni matendo yetu. Watu wanahitaji kuona kwamba tunaendana na kile tunachokikiri. Tunaendana na kile tunachokiri. Ukiri wetu na matendo yetu lazima ifanane. Watu wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko kwa kusikia. Petro wa kwanza 3:1-2. Kadhalika enyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiloliamini neno, wavutwe na mwenendo wake zao pasipo lile neno. Kwa Petro anaandika barua hii, waraka wa kwanza Petro 3:1-2, anaandika waraka huu, anaandika kwa watu wote, lakini hapa anawagusa wanawake ambao wameokoka, lakini waume zao hawajaokoka. Waume zao hawajaokoka. Anasema kwamba hao wanaume wenu, waume zenu ambao hawajaokoka, wanaweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yao pasipo neno, pasipo kuhubiriwa. Lakini nini kitakachowavuta ni mwenendo wao, mwenendo wao mzuri, mwenendo nao wa hofu, mwenendo wao safi, mwenendo nao ulio safi unaweza kuwavuta hao waume ambao hawajaokoka wakaamua kuokoka pasipo lile neno, pasipo kuhubiriwa, kwa kuona tu mabadiliko ambayo yametokea kwa wake zao, kwa kuona tu mwenendo wa wake zao, wanaweza kuokoka, wanaweza kuokoka, wanaweza kuokoka. Sasa nini tunachojifunza hapa? Tunajifunza kwamba wako wanawake wengi ambao wameokoka, waume zao hawajaokoka. Inawezekana inachukua muda mrefu hao wanaume kuokoka, kwa sababu mwenendo wa wake zao ambao wanajiita kwamba wameokoka sio mzuri, hawavutii. Mwenendo wao uko ovyo, mwenendo wao ni mbaya, na ndio maana hawaoni sababu ya kuokoka, ya kuokoka. Kwa wewe kama ni mwanamke ambao umeokoka, mume wako hajaokoka, huyo mume wako anaweza kuokoka hata wewe kusipokumhubiria neno, kusipokumhubiria habari za Yesu. Lakini atakapoona tu mwenendo wako mzuri, atakapoona mwenendo wako ulio safi, atakapoona mwenendo wako hofu, atavutwa na kuamua kuiga imani yako, atavutwa na kuamua kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi bila hata kumwambia habari za Yesu. Huna sababu ya wakati mwingine kumhubiria sana. Anahitaji kuona hiyo imani ambayo wewe umeiendea imekusaidia nini? Imekusaidia nini? Lakini kama ulipokuwa hujaokoka na baada ya kuokoka bado uko vile vile, midomo yako bado ni michafu, humheshimu mume wako, humheshimu mume wako, yani mwenendo wako bado uko vile vile, hawezi kuvutwa, hawezi kuvutwa, hawezi kuokoka, hawezi kuokoka, hawezi kuokoka. Kumbuka nimesema kwamba matendo yanahubiri kuliko maneno. Tumekuwa na maneno mengi sana, lakini matendo yetu yanakinzana na kile ambacho matendo yetu yanakinzana na kile ambacho tunakinena. Mathayo 5:14-16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa Biblia inasema kwamba ni nuru ya ulimwengu, na kama sisi ni nuru ya ulimwengu, maana yake watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Lazima sisi tuwe kielelezo. Menendo yetu iwe ni mizuri, maneno yetu yakolee munyu, maneno yetu yakolee munyu. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, mbele ya watu, mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Wapate kuona nini? Wapate kuyaona matendo yenu, sio wapate kusikia maneno yenu, wapate kuona matendo yenu, sio wapate kusikia ukiri wenu. Eti wapate kusikia kwamba Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu namshukuru, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Wanahitaji kuona matendo yenu mema. Amasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yetu mema. Watu wanaotuzunguka wanahitaji kuona matendo yetu mema. Watu tunaokaa nao wanahitaji kuona matendo yetu mema, ili wajue kwamba kweli kuna kitu cha tofauti ambacho kimeingia ndani yao, ili wajue kabisa kwamba sisi ni tofauti na wao. Na watakapoona ni tofauti, watakapoona vitu vizuri kwetu, basi itakuwa ni rahisi kwao kuiga imani yetu, kuiga imani yetu.
Petro kwanza 2:12 nasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Tumezungukwa na watu wengi ambao hawajamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa Petro anasema kwamba muwe na mwenendo mzuri. Petro kwanza 2:14, muwe na mwenendo mzuri mbele ya mataifa, ili wapo wasingizia kwamba watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mema, matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za kujiliwa. Siku za kujiliwa. Siku za kujiliwa. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza maneno haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Lazima matendo yako yabadilike katika jina la Yesu. Lazima matendo yako yahubiri zaidi kuliko maneno yako katika jina la Yesu. Watu wanahitaji wanajifunza zaidi kupitia kuona matendo yetu na sio kusikia. Hatuna sababu ya kukiri sana, hatuna sababu ya kuongea sana. Matendo yetu yaongee zaidi. Matendo yetu yaongee zaidi. Watu watakapoona matendo yetu mema, watu watakapoona matendo yetu, basi wavutwe na yale matendo na iwafanye wao kuiga imani yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama mbarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine, lakini pia ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau ku-subscribe, usisahau ku-subscribe. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.